Maombi ni maagizo, tunaagizwa kuomba, tunatakiwa tuombe kama Wakristo. Katika Marko 14 mstari wa 38 anasema, basi kesheni mkiomba, kwa maana hamjui siku wala saa. Kwa hiyo kanisa limeagizwa kuomba, ni kukesha, ni maagizo. Kwa hiyo sio swala la kujisikia, ni swala la agizo, tunapaswa kuomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Aha. Kanisa la kwanza lilikuwa na tabia hiyo ya kuomba. Kila mara lilikuwa linaomba kanisa la kwanza. Katika swala la kuomba, tukiangalia ile kanisa la kwanza, yani kwa maana mitume na wale wengine walikuwa wanaomba, kwa sababu kuomba ni agizo. Kanisa hili lilikuwa na tabia hiyo. Imeandikwa wakadumu katika fundisho la mitume, katika ushirika, katika kusali na katika kumega mkate. Wakadumu. Kudumu maana yake ni kuendelea. Mkitaka kanisa life, lianze story nyingine, lianze biashara nyingine. Lakini kanisa linapodumu katika maombi, kunakuwa na uhai mkubwa sana. Hata kama uko kwenye changamoto ya namna gani, kanisa, mshirika, ukiwa unadumu katika maombi, utaona unapenya mahali ambapo hapakutazamiwa. Kwa hiyo kanisa lilikuwa hivyo. Matendo ya Mitume sura ya 13 imeandikwa hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuweko palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaene aliyekuwa nduguye wa kunyonya wa mfalme Herodea na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende nao. Nalo kanisa lililoko Antiokia lilipokuwa likimfanyia ibada ya kufunga na kuomba, yani walikuwa, hiyo ndio tabia ya kanisa. Niwaambie watu wa Mungu, pamoja na maombi haya ya kitaifa yale ya siku 40 na haya tulionayo sasa hivi, lakini wewe binafsi uwe na ya kwako ambayo hayakupangwa na FPCT. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uwe una ya kwako binafsi wewe mwenyewe, kwa sababu ni kwa faida yako, kwa faida ya maisha yako, faida ya huduma, faida ya kuishi hapa duniani. Maana tumeambiwa hapo mapema na askofu katika ile mistari ya Luka 21, tusije tukalemewa na ulafi, kwa sababu ya kutokuacha kuomba. Ukishaona kuna mambo yanakuja ya tofauti, ujue tatizo liko kwenye kuomba. Lakini pointi yangu hapo naizungumzia, kanisa lilikuwa linaomba. Huo ndio maisha. Maombi ni maisha, tumeamriwa. Hakuna namna nyingine tena. Niende jambo lingine pale la tatu. Tunaomba ili tupate njia sahihi. Tunapofika kwenye njia panda, tunakutana na mambo magumu, hatuelewi tufanye nini. Sasa hapo haiwi amri, tunaongeza. Ni kama wale ambao wanatumia vyombo vya usafiri. Wakati unaendesha gari, unaweza ukaenda na gia ya kawaida tu, lakini unaweza ukafika mahali ukaona hapa hapahitaji gia ya kawaida, panahitaji kuongeza gia nyingine. Hasa magari mengine yanapozama kwenye matope, wana gia ya matope. Wakati gari limezama, akiweka ile gia ya matope ni kama hakuna matope, gari inaenda, yani inaondoka tu kirahisi. Kwa hiyo na sisi tunaomba ili tupate njia sahihi. Kuna wakati tunafika kwenye matope, tunafika mahali pagumu kama kanisa. Hatuwezi kushinda kwa vikao, hatuwezi kushinda kwa kujadiliana, haitatokea hata siku moja. Tutashinda tukienda mbele za Mungu wa mbingu na nchi. Tunapokutana na utata, tunatafuta njia iliyo sahihi. Kwa namna gani? Ni kwa kuomba Mungu. Na uzuri wake Mungu analiamini kanisa aliloliacha hapa duniani. Sio tu kuliamini, macho yake yako hapa. Na sio tu macho yake kuwa hapa, imeandikwa hata Yesu Kristo mwenyewe yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Kwa hiyo yeye pia anatufanyia maombi, akigundua na sisi tunaomba, maana yake hiyo channel inaunganika, hakuna kitakachoshindikana. Kwa hiyo tunaomba ili tupate njia sahihi. Tunafika mahali tunakosa mwelekeo. Tunafikiri tungesaidiwa na mtu fulani, tunafikiri labda tungesaidiwa na kitu fulani. Ni sawa, tunaweza tukasaidiwa tukiwa tuna magonjwa hospitali na wataalamu wapo. Tunaweza tukasaidiwa tukiwa na shida, mabenki yapo. Tunaweza tukasaidiwa tukiwa na shida na marafiki zetu. Lakini tunaweza tukafika mahali tukasema hapana, madaktari wapo wametusaidia, imeshindikana.
Mabenki yapo yametusaidia, yameshindikana, lakini yuko Mungu mwenye kila kitu. Yeye anaweza akatupa majawabu sahihi katika jambo hili. Tunaomba ili tupate majawabu sahihi. Haleluya. Nataka niwaambie maombi haya tunayokwenda kuomba, tunatafuta njia iliyo sahihi kwa Bwana. Wale walio maadui wa kanisa, maadui wa afya yako, Bwana atasimama atatupigania. Nasema Bwana atasimama atakupigania. Hawa ndugu wakapita wakaenda. Ndio mambo ya maombi yanavyokuwa. Maombi yanatusaidia kupata njia sahihi. Nifupishe hapo tuendelee. Tunaomba kwa sababu hatuna uwezo mambo yanapotuzidi. B, hiyo ni A. B yake, wala hatujui tufanye nini ili Mungu atusaidie. Sasa haya ndio yanasababisha sisi tunaomba. Tunaomba kwa sababu hatuna uwezo. Kuna mambo yanatuzidi uwezo. Sasa tumepewa nafasi ya kuomba ili yale yanayotuzidi uwezo Mungu atusaidie. Kuna mambo kwa uwezo wetu kama kanisa, kuna mambo kwa uwezo wangu kama mimi mwenyewe siwezi, lakini maombi yana uwezo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.